Kila kitu kimeshaenda sawa. Nitakuelekeza vizuri nikija.
Oh, sister. Oh, brother. Samahani. Wewe tukaongea kidogo. Mzima.
Mzima vipi?
Kwema. Wewe ni mwenyeji hapa?
Ah, mimi mwenyeji.
Na mtu nilikuwa namtafuta, sijui unaweza kumjua. Wewe.
Ah, dunia imeisha.
Kwa nini unasema hivyo?
Ah, ndio namtafuta huyu. Kahaba mzoefu.
Kahaba?
Malaya aliyeshindikana mtaa mzima.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Hujanielewa nini hapo?
Sijui chochote, mimi ndo nimefika hapa mjini afu unaposema kwamba ni kahaba, mimi nakuulizia, unaniambia oh sijui namtafuta kahaba. Unamaanisha nini?
Mungu wangu dunia simama. Nakuonea huruma sana kakaangu.
Kwa nini?
Unajua bado mdogo sana. Bado mdogo sana. Yule malaya amekondeana kama kiuno cha nyigu. Alafu ndo namtafuta wewe. Hana hata pa kushika maskini wa Mungu, ukishika ni mifupa.
Hebu ngoja kwanza, unajua unanichanganya kwanza.
Yesu wangu wewe.
Yaani wewe unaposema mimi natembea na kahaba wakati tulikutana hapa tujuani yani.
Kwanza samahani, nilijua kwamba umenisimamisha hapo na niambia mambo ya maana, kumbe unaniulizia mambo ya yule mdada aliyeshindikana. Aliyeshindikana mtaa mzima. Wewe vipi eti?
Mbona sikuelewi. Ameshindikanaje yani?
Hebu niache kwanza mimi niondoke. Aya, nimeshasahau nilikuwa naenda wapi.
Sasa sielewi shida nini yani? Maana kila mtu nikimuulizia. Sema lazima nimpate yani. Maana mimi sema fine vote vile nitampata tu.
Kunisuka ndio uende dada.
Usiwaze.
Sasa hizi jamaa.
Salama.
Kwema. Kabisa. Na huko nyumbani unielekeza, lakini nashukuru kwa sababu nimefika. Vipi? Evans aliingia kazini?
Hapana, alinitumia ujumbe kwamba hataingia kazini.
Kwa nini?
Aliniambia mtakuwa kwenye kikao huko nyumbani kwako. Na kushangaa unavyoniuliza.
Mambo nifuate.
Ila bosi, sijamaliza kusuka.
Nifuate sasa hivi.
Pamekucha.
Yes, master.
Hello.
Naam.
Hadi.
Naam.
Vipi?
Safi master.
Jiandae, jioni tutakuwa na kikao.
Tutakuwa na kikao tena?
Ya, ofisini kwangu.
Ndio.
Ndio.
Nitafika hapo haraka iwezekanavyo, master.
Haya.
Sawa sawa.
Dada, unamwona mkaka aliyetoka sasa hivi hapa?
Ndio.
Jamani, mkaka watu anateseka yule. Anateseka na mapenzi yule. Kuna mdada mmoja hivi ndo mke wake. Jamani, yule mdada anadanga. Anapita na kila mwanaume. Kabisa kinywa kembamba. Hadi mwanaume wake amekondeana amefanana nako hadi. Na alikuwa mnene. Sasa hivi ukimuona, si umemuona?
Ameisha.
Ameisha. Kamdada kenyewe kamekondeana. Yule kaka anahangaika sana jamani. Hadi naye kakonda kafanana na huyo mke wake.
Zaidi hapo.
Yule mdada alikuwa mnene, yule mkaka alikuwa mnene sana. Ni mnene yule kaka, usimuone hivyo. Si ndio kamemwambukiza kale. Maana kale akajatulia.
Bro. Brother. Kuna mtu hapa anamtafuta sasa, sijui kama utakuwa unamjua. Yake.
Wewe dogo, hivi unanichukuliaje?
Nini bro?
Nakuuliza unanichukuliaje?
Mimi sinakuuliza tu.
Ina maana ulikotoka huko kote huko hujaona watu wa kuwaonesha picha huko, hujaona unaonyesha mapicha picha hapa saa hizi. Shika simu yako bana. Kuta watu wametulia, ona wachanganya changanya na mambo ya picha hapa.
Kwa nini brother, nini shida? Nimekuuliza tu.
Dogo sikiliza. Mimi namba nyingine, acha kunichanganya na mambo ya kipuuzi.
Kwa nini bro?
Toka hapa, kwenda huko.
Kwa upande wako IT?
Master, kuna kazi ambayo nimepewa na Pasco. Nilikuwa najaribu kwenye graphics hapa, unaweza ukaitazama.
Master, iko sawa?
Ya, naona iko sawa, lakini naomba ufanye marekebisho kwenye upande wa statistics hapa, kwa sababu naona namna inavyoshuka ile grafu haitakuwa sawa. Ni marekebisho kidogo tu, hebu fanya hivyo.
Sawa master, nimekuelewa. Nitazingatia.
Samahani, umeshindaje? Helen, samahani, najua siwezi kuzungumza chochote wala kufanya jambo lolote. Nachoomba ni msamaha wako tu. Najua kosa langu halina sehemu yoyote ambayo naweza nikajitetea. Na siwezi kusema kwamba nimefanya kwa bahati mbaya ama kusudi au nilifanyaje, basi imetokea tu. Naomba usilichukulie hili tukio kama la kutenganisha mahusiano yetu. Na kuahidi kwamba haitatokea tena. Sitafanya kitu kama hichi tena. Najutia mimi mwenyewe kwa kufanya jambo hili. Helen, kitu kwa ajili yako. Naomba upokee zawadi iwe kama kifutio cha kosa langu kwako. Please. Na kweli sitarudia tena, nakuomba. Helen, I promise you. Sitarudia tena. Naomba upokee please.
Nachekesha. Evans, sihitaji chochote. Hiyo zawadi sihitaji pia.
Helen, naomba upokee tu zawadi please. Na kweli sitarudia tena. Sitafanya tena hichi kitendo ambacho nimekifanya. Please.
Evans, hakuna ninachohitaji. Zawadi yako sihitaji. Sihitaji chochote kutoka kwako.
Helen, please. Usifanye hivyo Helen.
Nimekuambia sihitaji chochote.
Helen, naomba unisamehe.
Naomba uondoke.
Sitarudia tena please. Nimekosea pakubwa. Na sina kingine cha kufanya. Na siwezi kumtumia mtu yoyote aje kwako aniombe msamaha. Please. Nakuomba. Umelishuhudia tukio langu sikia. Limekuwa kama fundisho kwangu. Sitarudia.
Najua nakuuma, ndio. Nimeelewa. Sitarudia tena. Hamna ambacho nilikuwa nakikosa kwako. Samehe tu. Please. Naomba tusivunje muungano wetu. Naomba upokee please. Helen. Naomba upokee unisamehe.
Basi nisikilize vizuri. Hii zawadi mpelekee huyo uliokuwa naye huko. Sihitaji.
Helen. Helen, please.
Tulikuwa kwenye kazi. Plani ya kwanza umefanikiwa, ya pili umefanikiwa, ya tatu umefeli. Na wewe tulikuwa tunakutegemea sana. Mpaka sasa ungekuwa umekwisha kuleta ile document niliyokuagiza. Umetufelisha. Na kwa mpango huo tunakuondoa kwenye system.
Samahani master, mimi sijapanga kuangusha timu nzima. Naomba mniwie radhi.
Sawa. Tutakupigia simu kwenye kikao kinachofuata. Tutakuwa tumekupangia kazi nyingine. Sawa. Unaweza kuondoka. Nyote mnajua kilichotokea. Labda imetuangusha. Tungekuwa tumeshafanikisha mambo fulani hapa. Shere. Mambo
Poa.
nzima.
Jambo.
Samahani, naweza nikakaa?
Wewe ni nani? Unakaa nani amekuruhusu kukaa karibu yangu?
Tulia, usijali. Helen Makoba Kenyale. Pole sana kwa yote yaliyotokea, yaliyokutokea binti Kenyale. Mzee Kenyale aliyekuwa mmoja wa wakurugenzi wa Dinda Media. Najua kwamba ulikuwa ufahamu kwamba mzee Kenyale ambaye ni baba yako alikuwa ni mmoja wa wakurugenzi wa Dinda Media hapo anapofanya kazi hiyo kama secretary. Na ninajua pia kwamba hakupata stahiki zake vizuri. Baada tu ya kifo chake mambo mengi yalitokea yakabadilika. Wala hilo wewe ulijui, lakini huo ndio ukweli.
Nakusikiliza.
Mpenzi wangu, ni mara ngapi nakwambia achane na hiyo kazi? Huoni kama italeta madhara kwenye maisha yako? Kwa nini usiachane na hiyo kazi na utafute tu kazi nyingine? Alafu na habari nzuri nataka nikwambie.
Habari gani?
Niahidi kwanza kama utaachana na hiyo kazi, na alafu ndio nitakwambia.
Sawa, nimekuelewa. Lakini inabidi unipe muda.
Babe, sasa unaondokaje hata sijaweza kuongea? Si ungenisikiliza basi.
Pole pia kwa ajili ya mpenzi wako, yale yaliyokutukia kwamba anamchiti. Najua kwamba mlikuwa mmezoea kuja pamoja hapa, mlikuwa mnafurahi pamoja, mnaenjoy, mazingira ni mazuri, yanafurahisha, yeah. Lakini sasa uko peke yako. Ni kweli yule mpenzi wako, sijui mchumba wako, ulikuwa unamwamini sana, lakini ukweli ni kwamba si wa kumwamini kila mtu. Anaweza akawa analeta zawadi za mara kwa mara na vitu kama hivyo, lakini haujui undani zaidi kumhusu yeye. Siku ukitambua kumhusu yeye vizuri, ukimuelewa, hautatamani kumsogelea kabisa. Kwa kweli, kwa tukio alilofanya jana linaumiza sana, na ninajua unaumia kiasi gani. Pole pole sana.
Wewe kafanya nini?
Katembea na mke wa mfanyakazi wenzie na wamefumaniwa. Ndio maana nimekwambia tu kwamba siku ukimtambua vizuri hautatamani kumsogelea, na hata hivyo mnafanya kazi pamoja yeah. Lakini anyway, Ellen, nimekuandalia uwanja mpana zaidi wa kujifunza vitu vingi. Kuna bustani ya maua nzuri nimeipanda, alafu nimeweka mifereji ya maji ambayo hiyo bustani haitakauka. Utaenjoy kila siku, utaona maua ya kila aina ukinifuata mimi. Pokea zawadi yangu. Oh, by the way, nilitaka kusahau. Haupo salama sana na unapaswa kuwa makini, na ili kwamba nikuaminishe, nina zawadi yako nyingine ambayo hiyo labda utaniamini.
Ni zawadi mpelekee huyo uliokuwa naye huko. Sihitaji.
Brother, najua nimekosea na nimevunja amri ya Mungu pia. Nikiangalia umbali ambao tumetoka mimi na wewe, najua una roho ngumu hata kuweza kuniruhusu mimi kufika hapa kwenye nyumba yako. Najua sijafanya kitu kizuri kabisa, ila sijui vile, siwezi kusemea yaliyoko ndani ya roho yako, ila kusema kweli ambacho kimenileta mimi kwako ni kuomba msamaha wako juu ya kitu ambacho
Ishia hapo, maana hautambui maumivu yangu, haujui ninaumia kiasi gani.
No, brother, samahani.
Naomba unisikilize, na ndio maana muda mrefu umeongea, mimi nimekaa kimya. Evans, unajua huyu mwanamke nimegharamika kiasi gani, na unatambua nyendo zote, nimempataje, nimehangaikaje. Evans, umenipa maumivu makubwa sana, umeubomoa moyo wangu, pia umesambaratisha furaha yangu. Unatambua, sikutegemea utakuja kunilipa malipo kama haya, licha ya kukupigania mimi nimekupigania Evans, unatambua, ili uingie ufike pale ulipo, pale nilipo mimi. Kampuni imekuamini, nimetumia kila namna. Evans, leo unakuja kunilipa upuuzi, ujinga, afu leo unarudi unaniambia eti unaomba samahani.
Okay, brother. No, naomba usiende, samahani, naomba usiende mbali.
Na imani utakuwa unaitambua vizuri hii zawadi, sio? Na ndio maana nilikwambia kwamba haupo salama sana, unatakiwa kuwa makini.
Umeitoa wapi? Kwanza wewe ni nani?
Oh, sorry. Business card yangu utanitafuta, nitakueleza vizuri kwamba mimi ni nani na mambo yote utafahamu kuhusu mimi. Usijali.
Ujitambulishi na zawadi juu. Naelewa.
Michelle. Bye. Evans, nilitegemea wewe utakuwa partner wangu mzuri, utanishauri vizuri, tutakuwa tuna. Evans, unakuja kutembea na mke wangu?
Naomba samahani, naomba unisamehe, nisamehe sana.
No, siwezi kukusamehe mtu kama wewe tena. Naomba uondoke ndani ya nyumba yangu.
Kakaangu, naomba nisikilize.
Evans, ninaongea Kiswahili au unaongea lugha gani?
Sisi sikuwa na dhamira ya kufanya hicho kitu, sikuwa na dhamira hiyo.
Ukuwa na dhamira? Hai.
Nimejikuta yani, samahani, hata nikiongeza nitakuwa ni kama nazidi kuongeza hasira yako, lakini haikuwa mpango wangu.
Evans, naomba unipishe ndani kwangu. Evans, wewe ni mtu wa ajabu sana, tena una roho ngumu sana.
Sasa
Unatoka huko kwako unashindwa kwenda kufanyia upuuzi na ujinga nyumbani kwako, unakuja unafanyia upuuzi ndani kwangu. Evans, leo unarudi unaniambia mimi nikupe unaomba msamaha kwangu eti yani kirahisi rahisi tu, yani wewe sasa nikupe msamaha, si ndio? Evans, naomba unisikilize, usije ukatibua nyongo yangu. Naomba upishe ndani kwangu.
kakangu,
Kwanza unapatapo ujasiri wa kutoka huko ulikotoka kuja kuniomba mimi msamaha? Au umekuja kunichora, si ndio?
nimetambua makosa, nimetambua makosa yangu, ndio maana nimekuja kuomba msamaha.
Umetambua makosa yako, hukujua kama unalolifanya ni makosa. Evans, pisha pisha. Hivi unanyanyuka au unyanyuki?
Lakini nimeshakosea, naomba unisamehe
Sitaki kusikia habari za msamaha. Naomba upishe ndani kwangu. Wewe Amiri, Amiri, hebu mfungulie geti atoke.
kakangu, hiyo itakuwa sio haki, sio haki.
Evans, naomba upishe kwangu bana. Shida nini?